Yes, mambo vipi mdau ambaye kwa sasa una changamoto ya kupata barua ya utambulisho kutoka NAPA ili uweze kuomba mkopo wa elimu ya juu. Sasa kama una changamoto hiyo ama unataka kujua unapitia hatua gani, basi video hii itakuelimisha vizuri. Nimeamua kurekodi kwenye simu ili uweze kuona hatua kwa hatua jinsi unavyotakiwa kufanya, kwa sababu wengi wetu tunatumia simu, yani tuna access ya simu zaidi kuliko kompyuta na vifaa vingine vya kimtandao. So twende tukaone. Issue ya kwanza, utakiwa kwenda katika Play Store ama Google Play Store. Katika Play Store utakiwa kudownload software maalum. Hii software ni kwa ajili ya kupata hizo data. So wewe nenda hapo sehemu ya search kwenye Play Store yako, halafu uende ukasearch neno NAPA. Hivi una search neno NAPA. Mtandao kwangu hauko vizuri sana. So ukisha search NAPA uta download hii software hapa juu imeandikwa NAPA, na kisha utaifungua. Ukisha download itakuleta kwenye option inayoendelea ama ndo inakwenda kufunguka. Ukishaingia kwenye NAPA ita detect automatic location. Hii inashughulika na location automatic. So ukisha kuingia kwenye NAPA hapa, ili kuweza kuanza process za kutafuta ile namba ya uthibitisho ama barua ya utambulisho, utakwenda kugusa kipengele kimeandikwa jihudumie. Hapa kwenye huduma amekwambia ijue anwani yako, anwani za karibu yako au barua ya utambulisho. Sasa sisi tunataka barua ya utambulisho ambayo ili itatupa reference number kwa ajili ya kuomba mkopo. Utagusa hii barua ya utambulisho hapa juu. So ukishaingia ndani itakupa option mbili. Kama umeshaomba utaingia sehemu ya fuatilia hapa namba 2, lakini kama ndo mara ya kwanza hujai kuomba hii barua ndo utaingia sehemu hii ya kuomba barua ya utambulisho. Ukigusa hapo itakupa maelezo kwamba wakuu wa kaya wanaweza kuombea barua ya utambulisho tegemezi wao ambao wapo chini ya miaka 18. Sasa kwa wewe ambaye umemaliza form 6 tunakuhesabu tu hivyo, lakini pia unaweza ukasajiliwa kama labda let's say kwenye ukasajiliwa binafsi kwenye namba yako na mtendaji wa kijiji husika au mtaa uliopo, alafu ukaweza kujiombea pia. Lakini sasa twende, unatumia akaunti ya mzazi. Wewe upo kwenu lakini unatumia akaunti ya mzazi. Namba ya simu utakiwa iweke pale mwanzo ni ya mzazi. Baada ya hapo utabonyeza neno endelea. Sasa ukishaingia hapa itakuuliza option mbili kwamba ili kupata hicho unachokitafuta kuna option ya kwanza ni NIDA au kitambulisho cha mkazi Zanzibar hiyo, au namba mbili utatumia SIM number. Sisi tutatumia SIM number. So utakuja hapa utakwenda kuandika namba yako ya simu. Usianze na 0. Anza na kama 06 anza na 6, kama 07 anza na 7. Andika namba yako ya simu ambayo ni namba ya simu ya baba. Hapa tunaandika namba ya simu ya baba. Wewe kama ni mwanafunzi, namba ya simu ya babako ama ndugu yako unayeishi naye hapo kwenye nyumba yake, ambayo nyumba yake imesajiliwa. Sawa kwenye anwani za makazi. Utaandika namba ya simu kama hivyo. Ukishaandika utaingia kwenye sehemu ya tafuta. Ukishaingia katika sehemu ya tafuta atakwambia ingiza msimbo uliotumwa kwenye namba inayoishia hiyo hapo. Ukiscroll hapa kwangu ninaona kuna hii namba ya NAPA ambayo wamenitumia, nitakwenda kuiandika 49 40 39 40 39. Kumbuka hii namba inabadilika mara kwa mara. Kama unapata kuona mimi hapa ndo tufanye ndo baba nataka nimuombee mwanangu. So hapa nimeonekana mwenyewe, mwanangu hajaonekana. Kwa hiyo kisha gusa hii address kwamba ni nani, itakuja kukuuliza kwamba je, ni nani unayemuombea barua ya utambulisho? Ni mimi mwenyewe au tegemezi wangu? Kama ni tegemezi wangu, nitagusa sehemu ya tegemezi hapa chini. Namaanisha mtoto wangu. Ila changamoto nyingine kutana nayo inamwambia hakuna tegemezi aliyepatikana kwenye anwani hii, tafadhali tembelea ofisi ya serikali za mtaa. Wamekuambia utembelee ofisi ya mtaa, lakini kama umesajiliwa kama wewe na unataka ujiombee barua ya utambulisho wewe, utagusa mimi mwenyewe hapo, utaendelea na processes zingine. Sasa sisi tubaki hapa kwa wale ambao wanaenda form 6 ambao wao ni watoto wana baba zao, so wanakutana na hii changamoto ya hapa. So hii changamoto ukishaikuta hivi, kitu cha pekee unachotakiwa kukifanya ni kuishia hapo hapo. Kinachotakiwa kufanya ni kwenda kwa mtendaji ama afisa mtendaji wa kijiji ama mtaa husika wewe unaoishi. Kwa wanaoishi vijijini ni kijiji, sawa eh? Lakini kama uko mjini ni mtaa. Kwenye mtaa ule mtendaji wako wa mtaa Kiongozi wako wa mtaa ndo anatakiwa akuwekee hizi taarifa, kwa sababu wanapewa system hii ama wana password na username za kuingia kwenye mfumo wa kuweka hizi taarifa wao kama serikali. Sawa eh? Kwa hivyo miongoni mwa taarifa ambazo utakiwa kwenda nazo kule kwa kiongozi wa serikali ama kwa afisa mtendaji, cha kwanza kabisa utatakiwa kwenda na namba ya simu ya mzazi wako ambayo ndio umeitumia kama hapa kuiweka ukasachi. Kitu cha pili ni namba ya nyumba yenu. Kipindi wanaandikisha anwani za makazi waliweka vibango vyenye rangi ya njano kule ukutani, ama walichora namba ukutani zenye rangi ya njano na maandishi meusi, ambapo wameandika nyumba namba kadhaa wameviweka ukutani ama mlangoni. So ile namba ya pale ukutani kwenu iandike sehemu, unote, inaende nayo. Halafu utaenda na miongoni mwa taarifa ambazo utakiwa kwenda nazo kama una namba ya NIDA au mzazi ana namba ya NIDA, mita ya umeme na vitu vingine. Lakini kikubwa pia taarifa binafsi unatakiwa kuwa nazo. Ukiwa na namba ya mita itatakiwa uende nayo pia. So ukishafika kule kwa afisa mtendaji atakusajili kwenye hiyo system ambayo atakiwa wewe aingize taarifa zako ndivyo akupate. Sawa eh? Atakiwa aingize taarifa zako ndivyo akupate wewe kwenye mfumo. Ataingiza taarifa hizo za mzee, akiweka namba ya simu ya babako na namba ya nyumba, ama atachagua tu tena, muda mwingine anachagua tu kitongoji, anaingia kwenye mfumo, hatua zinazofuata anajaza, mwisho wa siku unakwenda kuonekana hapa kwenye sehemu ya tegemezi kwa mzazi husika kama hivyo. Asante sana, naitwa Swahibu Hassan Jiriwa, na kuwekea video nyingine inayofuata ambayo itakuelekeza ama itakupa picha namna gani mtendaji anavyotakiwa kufanya, au kama wewe ni mtendaji lakini haujui hili zoezi limeendaje, na kwenda kukuonyesha kitu pekee unachotakiwa kwenda kukifanya ili kuweza kumsajili mwana kijiji wako ama raia wako kwenye mtaa wako ili aweze kuonekana kama tegemezi kwenye hizi taarifa za baba yake. Asante, subscribe kwa video nyingi zaidi. Lakini kama una changamoto ama unahitaji kuweza kuverify cheti ama kurenew kutoka cheti cha zamani kuja kipya, kuomba cheti kipya, inaweza ikawa ni cheti cha kifo, cheti cha kuzaliwa, kuomba mkopo, zote huduma tunafanya. Lakini pia hata kukutafutia hii utambulisho wa NAPA tunaweza tukakutafutia kutokana na eneo ulilopo, lakini kuna hatua kadhaa utafanya, ndivyo tutakuelekeza na utapata huduma hii. Asante sana, endelea kusubscribe, fuatilia video inayofuata.